Kumtukuza. Na ikiwa tunakuja kumtukuza, ibada inatayarishwa. Haleluya! Yaani mtu anajitayarisha kusema ninaenda mbele ya mfalme wa wafalme. Unajitakasa, unajitakasifuza, unafanya upya maisha yako, unaangalia ndafika mbele ya Bwana namna gani. Haleluya!
Amen.
Hii mwaka nitatembea na Mungu namna gani? Kwa nini mambo fulani fulani niliandaa katika mwaka ilipita haikufaulu? Haleluya!
Amen.
Juu ya nini haikufaulu? Kwa nini hii mwaka nilipitia magonjwa? Kwa nini hii mwaka nilipitia kushindwa? Kwa nini hii mwaka vilio vilikuwa vingi? Unaangalia wewe na Mungu, nini yenye inaweza kuwa inakutenga? Haleluya!
Amen.
Nini inaweza kuwa inakutenga? Hosea ikatuambia kwamba kwa kuwa mumekataa kufundishwa maarifa, na mimi Mungu vile vile ninawakataa. Haleluya!
Amen.
Na mimi Mungu nafanya nini?
Ninawakataa.
Ninawakataa, sababu ninyi vile vile mumekataa kunisikiliza mimi, na kikubwa ya hayo, na kizazi kyenu chote ninakikataa. Haleluya!
Amen.
Yaani Mungu yeye ni Mungu, yeye ni Mungu ambaye anakaa. Kristo amemaliza vyote. Sasa inabakia wewe mwenyewe kuangalia eske ninaweza kuendelea katika maisha ya Ukristo na hizi hali. Haleluya!
Amen.
Eske ninaweza kuendelea katika utumishi na hii hali? Haleluya!
Amen.
Mara moja ile hali inakuleta kukuingiza katika utakaso na kusema tangu sasa hii mwaka sitaishi kama mwaka niliyopita.
Amen.
Nini yenye nilikatazwa au viongozi walinyamakia kujambo gani? Haleluya!
Amen.
Tabia gani ambayo kila wakati inakuwa ama ninataka kuiacha lakini bado. Haleluya!
Amen.
Kumbuka kama pana wakati Paulo alisema kila siku ninapopiga hatua kwa kutenda mema, mabaya yananitangulia. Haleluya!
Amen.
Paulo akaomba msaada wa maombi, lakini tunapofunzwa na Israeli si maombi ambayo inaondoa laana. Maombi haiondoe laana, maombi haiondoe mikoshi, maombi haiondoe balaa. Lakini kinacho uwezo ya kuondoa laana ni neno la Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ni neno la Kristo. Wakati Paulo alielewa ya kwamba ni kweli ninateseka na wakati wote mimi nilikuwa napenda nifanye hiki, lakini mabaya ndio yananitokea. Aliingia katika kumcha Mungu zaidi na zaidi, kujifunza na Roho Mtakatifu. Kila wakati anaingia katika uhusiano na Roho Mtakatifu, anampatia ujasiri ya kutambua kilichokuwa kinakaa ndani yake.
Amen. Amina.
Haleluya!
Amen.
Na baadaye Paulo alikuwa kusema si mimi tena ninaishi. Si unaona?
Ndiyo.
Huku mbele alisema ninakapotaka kufanya mema mabaya yananijia. Ni kusema alikuwa yeye Paulo mwili, ameishi kimwili, anaishi na mafikiri yake. Sasa anapiganisha, anafanya jambo lolote ili aachane na ile tatizo, lakini ashindikana. Lakini wakati Na hapa sasa sio tena mimi ninaishi, lakini Kristo aliye ndani yangu ndiye anaishi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mara moya solution ya probleme ya Paulo inafaa nini? Kwisha.
Inakwisha.
Zenye Paulo hapo anaanza piga ni Kristo ndio anapiga.
Amen.
Kila neno Paulo atatamka ni Kristo ndiye anatamka.
Amen.
Kila mkono atagusa wagonjwa ni Kristo ndio anagusa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Wakati wote ambayo atahubiri sio tena yeye, lakini ni nani?
Ni Kristo.
Ni Kristo Yesu ambaye amekuwa akihubiri habari njema.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Sasa na mimi na wewe ndio wakati huu ambao tunakusanyika kwa faida yetu tupate kufunzwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atujenge sisi kuwa watu wapya. Haleluya!
Amen.
Kila mtu ametoka mahali ametoka, huyu anatoka huku, tulipotea, kila mtu katika hali zake, katika njia zake, kila mtu. Sasa Kristo anakuya kwa neema, kwa upendo, anakusanya Patrick kuya, Christophe kuya, Eugenie kuya, analeta mama, analeta kila mtu, mkuye, mkuye, anatuleta sasa.
Amen. Amen.
Lakini kila mtu alikuwa kunjia yake.
Amina. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Kila mtu alikuwa anapotea mnjia yake.
Ndio.
Sasa anatukusanya kuya, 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 kuya. Hapo kwenye anatuleta, nia ni moja, kutufanya watu wa baba, watoto wa baba moja.
Moja.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Pale sasa hakuna Mnande,
Amen.
Mm.
hakuna Mlendu, hakuna Mubira, hakuna Mgegere, sote tunakuwa watoto wa baba,
Mm.
Moja.
kabila, lugha.
Moja. Moja.
Haleluya! Mule ndani ya ile lugha ni lugha ya upendo.
Amen. Amina.
Haleluya!
Amen. Amen.
Ni lugha ya upendo ambao tunaingia, maana tumezaliwa si kwa vitu vinavyoharibika, si kwa mapenzi ya mtu, si kwa damu ya mtu, lakini kwa damu ya mwana kondoo isiyokuwa na hatia.
Amen. Amen.
Ndani yake inatuaminisha sisi kuwa haki ya Mungu, sote tunapata msamaha wa dhambi.
Amina. Amen.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Sasa hapa ndio kwenye tunaingia. Ndio maana maandiko ilikuwa natuambia dimanche, na tuweze kufanya angalisho, kusiwe hata mtu mmoja atakayekosa kuingia katika raha.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na ile raha, uzima wa milele, furaha ya upendo wa Kristo, mtu mmoja asikose miongoni mwenu kuingia ndani ya ile raha.
Amen.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Amina.
Ndio maana ni faida kumcha Mungu.
Mm.
Haleluya! Ni faida.
Amina.
Unaona ndugu zetu hapo Butembo wanaingia asubuhi, wanaingia na usiku. Kwa nini waingie ile asubuhi? Kwa nini waingie na usiku? Wanafanya veye. Haleluya!
Amen.
Hayo yote ni kutafuta nijue, nielewe, nifunzwe kumcha Mungu ni nini, kujiweka wakfu ni nini.
Mm. Mm.
Haleluya!
Amen.
Sababu katika madini tunatokea tulifunzwa mafunzo mbalimbali.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Tulifunzwa mafunzo mbalimbali. Unaweza kufanya dhambi hapa saa hii, unasema basi mwanadamu mwenye mwili na damu tu ni dhambi, hakuna problem pale tena. Siku fulani mimi nenda kwa padri, mimi nenda kwa pasta, mimi nenda tubu. Haleluya! Na maisha inafanya nini?
Amen. Amen.
Inaendelea vile. Ulilala uko mlevi, asubuhi utapitisha komunyo, haina problem. Haleluya!
Amen.
Lakini sasa hapa tunaenda katika maisha ya utakaso.
Amen.
Jinsi Mungu ni mtakatifu, inatupasa na sisi tuwe watakatifu.
Mm. Amen.
Haleluya! Na hatuwezi kuwa watakatifu kwa nguvu zetu binafsi.
Amen. Mm.
Kinachotutengeneza kila siku ni ile neno ya kweli, ile neno ya kweli ambayo tunaipokea inaenda kuvunja mizizi, inang'oa kila mizizi, inatosha kila mabaya ndani ya ile damu
Amina. Amen. Amina.
Tena nguvu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Zambi haina tena nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Vere kukinywa, yani ni kuchekeshe kidogo, meni kweli. Haleluya.
Amen.
Ilikuwa nakuwa wakati ingine nikitoka kunyumba tunaenda kanisa, nafasi tulikuwa tunashiriki,
Mm.
itaomba rite tuchungane naye, yana kama anachunga ye asipite kukaduka pale.
Mhm.
Sasa tunaingia mkanisa, ile wakati ya louange na adoration, mimi ndachomoka nje.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Mimi nenda kula, mimi nenda kule, mimi napiga vera alo tena mimi nakuya.
Yes.
Niko mkanisa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Tena naangalia tena Sasa hivi wanaingia ku byabo vya maabudu, bo mimi napiga tena kule, tena mimi nakuya.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Tunaona maisha yenye tulikuwa tunayaishi.
Mm.
Sasa kibinafsi mie mwenyewe singaliweza kutoka huku kama nisingalipata mwalimu.
Mhm.
Tena huyu mwalimu awe na ujasiri ya neno la kweli ili anifundishe, maana maandiko nasema apandacho mtu ndicho atafanya nini?
Mm.
Atavuna.
Atavuna.
Sasa mbegu, ukipanda mbegu mbaya, ukipanda laana, laana itakufuata. Sasa lazima nipate mwalimu mwenye atanifundisha ile neno ya kweli. Haleluya.
Amen.
Na wakati nilimpata mwalimu, Roho Mtakatifu anamtuma mwalimu na anatia ile shauku ndani ya mwalimu ili apate kunitafuta, hata kama anijue, hata kama anapata ile nia ya kusema nilimuonaka mtu anafika hapa, hata kama alikuwa muhali za kulewa, lakini tuliongea.
Fika Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Lakini tulifanya nini? Tuliongea. Lazima huyu mtu nimtafute. Sasa hilo ndio uchungaji.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ile ndio uchungaji. Ni shurulike juu ya ile kondoo isipotee.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Hapo Pastor Elifaz akanitafuta, na sababu tulizungumuza, mama yangu ni fulani, akampata mea, anamwambia ule kijana. Haleluya.
Amen.
Akipotea, unapenda apotee, maana akaamakia mzazi. Eske mzazi alikuwa problème yako?
Hapana.
Me nia ya kutafuta nafsi. Haleluya.
Amina.
Na ile sauti nayo mama akuyasikia kama ni sauti ya kikwazo ya kumkwaza huyu ananitombokea kwa nini? Akasikia kama ni sauti ya Mungu, naye akaacha kazi zake anakuya kunitafuta.
Amina. Amen.
Nani akia nikuta wapi? Munganda. Haleluya.
Amina.
Pastere iko akutafuta. Pastere wa wapi? Haleluya.
Amen.
Ha? Pastere anakutafuta sai na sikwa, tunaenda uchunge kwa tunaenda. Tulisimama tunafika mpaka kwa pastere. Haleluya. Wakati ingine tulienda katika mapastere wanajulikana, tebwa mniombee, lakini inashindikana. Hapo pastere alianza kunifundisha. Haleluya.
Amen.
Alianza kunifundisha, anaanza kunionesha tatizo hii inakuya juu ya hiki.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Na wakati nilitoka hapo nikasikia kama mzigo mkubwa nilikuwa ninabeba imetoka.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Nimefunguliwa na nuru inang'aa sasa.
Amen.
Sikurudi tena mwile njia. Si unaona kisi kazi ya nuru?
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ile njia ya giza mara moja macho yanafunga. Sipite tena huku, ninapita hivi.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Mpaka naenda nyumbani, ninakuja kujikuta 2 semaines njo akiaona mwingine ulituachiaka pombe. Haleluya. Unaona kazi za Roho Mtakatifu, kazi za Mungu. Haleluya. Uwepo wa Mungu.
Neema zile sasa inaweka niende katika utakaso, na mule ndani ya utakaso nimsikilize Mungu. Mungu, unataka niwe namna gani? Unataka nitembee namna gani? Unataka niseme namna gani? Unataka na marafiki wenye ninaweza kurafikiana nao wakuwe warafiki wa namna gani? Haleluya! Sababu sisi watu wenye kuokoka hauwezi rafikiana na kila mtu, hata kanisani. Haleluya! Hata kanisani hauwezi, kwa sababu unaweza fikiri aseme weye unarafikiana na Mkristo, kumbe ni magugu na wewe ni ngara.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Sasa unachunguza na mwenendo wangu ndani ya kartie, barafiki yangu ni banani? Haleluya!
Amen.
Hivi ninaikaa namna gani ndani ya maisha yangu? Wakati ninakuwa ninaongea, ninaongea nini? Haleluya!
Amen.
Wakati ninawaza, ninawaza nini? Matendo yangu mbele ya watu ni matendo ya namna gani?
Mm.
Mawazo yangu ndani ya watu ni mawazo ya namna gani? Hapana kulala tu kulamuka, basi Mungu mimi nakushukuru basi. Hapa tulisema kwamba hii mwaka ni mwaka wa neema, mwaka wa baraka, mwaka uliokubaliwa na Bwana.
Amen. Amina.
Haleluya!
Amen.
Sasa itafuatana na gisi wewe unajiweka, unajitia kusudi lile neno litamka lipate mizizi, lipate kutoa maji, lipate kuzaa matunda, na matunda hiyo yaonekane na watu wote.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Watu wote waseme huyu anamcha Mungu huyu. Haleluya!
Amina.
Huyu ni mbarikiwa huyu. Sababu sisi wakati yenye tunamcha Mungu, sisi tena hatuko wabarikiwa, sisi ni baraka yote iko ndani mwetu. Sasa wewe ndio unaweza kumbariki mwingine, lakini baraka zote zinakaa. Kwanza ni kukuokoa toka katika mateso, toka katika laana, toka katika magonjwa, toka katika mauti, toka katika umaskini. Anakusogeza akikuiketisha mahali pa salama.
Mm.
Haleluya, mahali pa salama.
Amen.
Maandiko nasema na wote walikuwa maadui zako walisimama kwa kukutesa, wote Mungu anaenda kuwapiga.
Amen.
Na jeshi maadui walisimama kwa kukupiga, Bwana anaenda kuwatupia mbali katika nchi ya ukame, nchi ya ukiwa, mahali hawatakumbukwa tena. Haleluya!
Amina.
Sasa wale ambao walikutesa ni wanani? Haleluya!
Amina.
Ndio maana mimi nazoea ambia watu usifanyake vita na mtu wa neema.
Ndiyo.
Haleluya!
Amina.
Usifanye vita na mtu mwenye mkono wa Bwana uko juu yake, sababu wewe mwenyewe unajiangamiza na unajitesa wewe mwenyewe na vizazi yako.
Mm. Ndiyo.
Haleluya!
Amen.
Usimchote kidole mtu ambaye ana neema. Haleluya! Sababu ghadhabu na hasira ya Mungu inapowaka juu yako itakuangamiza.
Ndiyo.
Haleluya!
Amen.
Mungu anasema nina hawa wote walikupiga, ninapiga, ninaharibu, na chakula utakula na unashiba. Haleluya!
Amen.
Utakula na unashiba. Tukisema chakula tunaona utajiri wote.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Hauwezi kula chakula kama hauna afya.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hauwezi kula chakula kama hauna afya. Hautakula chakula kama hauna salama.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hauwezi kula chakula kama hauna pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Sasa hiyo utajiri wote Mungu amekuja ametupatia. Mwaka huu hauko mwaka wa kulialia.
Amina.
Lakini sasa ukilia, sababu ni wewe mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Sababu wengi tunaingia katika mwaka. Kuna wale wameingia mwakani, anaingia na sotemu mwaka na ulevi wake. Haleluya.
Amen.
Kuna wale wanatoka mwaka walikuwa wazinifu 2025, 2026 ni wazinifu. Haleluya.
Amen.
Kuna wale wanatoka ndani ya mwaka walikuwa na maagano, maagano na wachawi, maagano na mapepo. Alichanjwa, alisaambiliwa maneno fulani, na wanamwambia usiseme, wanampatia irisi, wanamwambia hii utakuwa nafunga kukiuno. Haleluya.
Amen.
Anatoka mu 2025 anaenda na ile irisi mu 2026. Haleluya.
Amen.
Na kweli anaweza kuhubiriwa kama vile maandiko lituambia, hao nao walihubiriwa kama na sisi, lakini hawakuona ile raha. Haleluya.
Amen.
Sasa unaweza kuwa unajiuliza, huyu mtu ni nini? Mwaka jana alikuwa hivi, tulianza iko hivi, abadiliki. Sasa alikuwa analia mpaka leo tu ni kulia. Ni kusema kuna tatizo ndani yake ambayo yeye mwenyewe hajaitoa nje. Haleluya.
Amen.
Hajaitoa nje. Akiitoa nje anakuwa huru. Kuna jambo ambalo yeye mwenyewe anakizingatia. Sasa ile jambo inampoteza. Haleluya.
Amen.
Njo nakuta mtu anazunguka Bunia, chumba ya maombi, huyu anatabiri kivyake, huyu naye anatabiri kivyake. Basi nimesikia mtumishi ametoka fasi fulani, haya unakuya, huyu anatabiri kivyake, huyu anatabiri kivyake. Haleluya.
Amen.
Sasa unashangaa unabii ni mingi yenye ulishatabiriwa, matokeo ni zero.
Zero.
Haleluya. Sababu gani? Unatabiriwa, unatabiria, lakini hauingie kwenye msingi, na msingi ni neno. Haleluya.
Amen.
Ukijua neno, lile neno linakufahamisha kweli, na kweli na kuweka Haleluya.
Huru. Amen.
Kweli na kuweka huru. Andiko linasema nuru na giza haviwezi keti fasi moja.
Ndio.
Wakati nasoma neno, kumbe hii hirizi na Biblia ni vitu mbili tofauti.
Ndio.
Niache hiki nifuatane na hiki. Haleluya.
Amen.
Mara moja nafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Ndio maana sisi ambao Kristo ametujalia neema kwa kuweza kuokoka, huu ni mwezi wa kwanza. Hakikisha kila siku uko na angalia, ninatoka wapi, ninafika wapi na ninaenda wapi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wangapi wanatosheka na kwenye waishafikia? Haleluya.
Amen.
Wangapi wanasema mimi natosheka kwenye nishafikia, mimi natosheka. Haleluya.
Amen.
Yaani kuna zingine hatua. Sasa ukishapiga hatua ya mbele, usiangalie tena hapa kwenye mguu ilitoka.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Hii mguu ulitosha pale, ile inabakia hapa, unaanza ngazi zingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata katika utumishi usibakie hapa tu, unakakamia tu kuhii hatua ya piga hatua. Nilikuwa siyaelewa hiki, piga tena hatua. Nilikuwa siyaelewa. Unao wapendwa, mimi nawaambia mafundisho ni kitu ya lazima.
Ndiyo.
Mie nilikuwa nasoma habari za Paulo, mimi nazisoma tu kitofauti, sijue, lakini tulikuwa mseminaire zaidi sana, tukaongea habari za Paulo, namna Paulo alianza, namna Paulo aliokoka, namna Paulo aliendelea. Sikujua kama Paulo kuna wakati alienda katika shule na mwalimu wake akawa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Mnaona maana ya kujifunza. Amen.
Amen.
Paulo ule, wakati Paulo anaachana, anaenda fanya maombi, Israeli ndio anatuambia gisi Paulo alikuwa bado hajaamini huyu Kristo. Sasa yeye yuko naenda omba Mungu wa Musa, namna gani huyu Kristo ananiweza? Na wewe Mungu wa Musa ndio tunaya Mungu mwenyewe ulifanya miujiza ya ajabu. Haleluya.
Amen.
Lazima sasa Roho amfunulie kusema ule mwenyewe alikuwa na Musa ndiyo huyu alikutokea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ule mwenyewe alikuwa na Musa ndiyo huyu ambaye alikutokea. Paulo akakuwa juste. Haleluya.
Amen.
Sasa hapa basi mi naenda mbulo. Haleluya. Mi naenda tumika. Me ile yote hatukukuwa tunayajua, lakini yako ndani ya maandiko. Sasa kusudi uyafunue humu ndani ya maandiko upate mwalimu.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Mwenyewe atakufunulia ujasiri wa maandiko. Na hiyo njo utajiri yetu sisi watoto wa Israeli.
Amen.
Tunapata ujasiri wa maandiko. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Katika ile wakati ndio ninasikia Paulo alitoka, Mungu anamtosha kwao, anamtuma tena kwao. Haleluya.
Amen.
Uko naona Mungu anakuokoa toka mizimu, laana, tena rudia kwenu ukafundishe sasa wale watu. Maana haiko tena mimi ninaishi, nikirudia sitarudia tena Paulo, ninarudia ni Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kila mtu ataamini lile jina la Kristo. Haleluya.
Amina.
Ndio maana wapendwa, jikaze maandiko yawe mengi. Ni hapo hapo katika masemina ndio nakia kugundua vile vile habari ya kutosha kuhusu Daudi. Haleluya.
Amen.
Meshe tukwa mfalme Daudi, unaona Daudi, haleluya. Ukifikia kwenye Daudi alipiga Goliathi, basi unaona na wewe ushafundisha. Haleluya. Kumbe kuna ujasiri ndani ya maandiko ile.
Amen.
Ukiyachambua unakaa unachambua unachambua namna gani Daudi alifikia ti ufalme, makubwa na maishara ambazo Mungu alikuwa anatendea Daudi.
Amen.
Namuna Sauli aliwinda Daudi, mtu mwenye hakukuwa na askari, lakini mamia maelfu wanakuya ungana na Daudi. Haleluya.
Amen.
Wakati nilijifunza ile maandiko, wakati nilikuwa katika ile semina na saa Mungu, Manake Mungu akikwambia weye ni mfalme, basi. Daudi hakukuwa na bezo ya kuita vijana mkuye jeshini, hapana. Haleluya!
Amen.
Uko naona uwezo wa Mungu.
Mm.
Sasa hatuwezi kumcha Mungu, hatuwezi kujiweka wakfu kama sisi wenyewe hatugeukie Mungu na kunyenyekea mbele za Mungu na kuonesha, kumwambia Mungu, niko hapa, kiu yangu ni hii, kiu yangu.
Mm.
Hapana kuwa tu mbele ya Mungu tu, Baba nipe pesa, Baba, ile pesa ni kitu bure.
Ndiyo.
Hii magari, manyumba yote ni kitu bure, lakini inapatikana kwa neno.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Tumalizie hapa katika Yohana sura ya kwanza, Injili ya Yohana sura ya kwanza, tunaanza kwenye mstari wake wa kwanza. Inasema hivi: hapo mwanzo palikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimo kuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yaangaa gizani, wala giza haikuyaweza. Amena.
Amen.
Tunarudilia andiko hili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo mwanzo palikuwapo nini? Maombi.
Neno.
Hapo mwanzo palikuwako unabii.
Neno.
Hapo mwanzo palikuwako nini?
Neno.
Neno. Na ule neno alikuwa kwa Mungu, na ule neno ni Mungu. Haleluya.
Amina.
Ule neno ni Mungu. Eske tuko tunaelewana?
Ndiyo.
Mwanzo palikuwa neno, ule neno alikuwa kwa Mungu, tena ule neno alikuwa Mungu,
Mm.
Ndiyo.
tena ile neno ilikuwa nuru kwa watu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ile neno ilikuwa nuru kwa watu. Ni kusema ili neno ndilo mwangaza.
Ndiyo.
Tena lile neno liling'aa na giza haikuishinda.
Shinda.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Giza haikushinda ile neno. Haleluya.
Amen.
Unaweza fanya majene ma 40 jours, 21 jours, kama neno haimo ndani yako ni bure.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Unaweza ombewa, unatabiriwa. Haleluya.
Mm.
Amina.
Kama neno haimo ndani yako ni bure. Haleluya.
Amen.
Unaweza pewa jina, cheo, neno isipokuwa ndani yako hakuna kitu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Tukumbuke makuhani, Mafarisayo, Wasadukayo waliamini sheria za Musa, Haleluya.
Amen.
Hata waliamini sheria za Musa hazikusaidia fua Gadara kupona. Haleluya.
Amen.
Hata waliamini sheria za Musa hazikusaidia Marie Magdalene pepo saba kumwacha. Haleluya. Hata waliamini sheria za Musa haikusaidia mgonjwa miaka 38 anapona. Hata walipoamini sheria za Musa hazikusaidia mjane wa Naini asiitwe mjane. Haleluya.
Amen.
Lakini neno nuru ilipoonekana kwa Marie Magdalene, lazima pepo zimwache.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nuru ilipoonekana kwa mjane wa Naini, lazima arudi na mtoto mzima.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Nuru, ilo neno la kweli ilipoonekana kwa mwanamke alivuya damu miaka 12, lazima arudi damu imekauka. Haleluya.
Amen.
Yaani ishara yote hatuipate kwa maombi. Haleluya.
Amen.
Unaweza omba na uko gizani. Haleluya.
Amen.
Unaweza omba na uko mpotofu. Lakini ukijua neno, ukijua lile neno ya kweli itakuweka huru.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Itakuweka huru.
Amen.
Njo Bartimeo ye alijuaka huyu kisi anapita hapa, mi naona. Hapa mi naona. Mwenye aliambia Bartimeo kama Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Alielewa namna gani Bartimeo kama huyo anaweza kunirehemu na ndani yake mi napata kuona. Haleluya. Unajua hauwezi weza jambo lolote kama we mwenyewe uanza kujitumika.
Ndiyo.
Jijue. Bartimeo yeye alishajua kama mie ni kipofu. Ya pili, hii makelele mimi nasikia, anapouliza ni wanani, banamwambia ni Yesu Mnazareti ndiyo iko anapita. Anasema basi hapa kuishi. Haleluya.
Amen.
Leo ni turu yangu,
Amina.
hapite hapa vile misioni. Haleluya.
Amen.
Sasa Yesu wakati anapita, Bartimeo anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Haleluya.
Amen.
Sasa hawa wanafunzi wanakunyamazisha. Nana sinyamaze, probleme ni yangu.
Ndiyo.
Mie njo kipofu,
Mm.
nyie mko muraha zenu.
Mm.
Sasa na mimi sinyamaze.
Mm.
Akazidi kuita Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Mtu kuacha shababambia tena, we mwende mwambie mimi namuita.
Ah.
Haleluya.
Amen.
Mara moya banamwambia ushipe moyo, Bwana anakuita.
Amina.
Maandiko nasema alitosha lule lukoti lwake kutupa juu ya furaha.
Mm.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Wakati anafika pale, Yesu anamwangalia. Maandiko nasema alimwombea.
Hapana.
Alimuuliza, unataka ufanyiwe nini? Nataka nione.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Yesu alimwambia nenda, imani yako inafanya nini?
Nimekuponya.
Haleluya.
Amen.
Imani yako imekuponya.
Mm.
Macho yakafunguka, Bartimeo akaona. Sasa angalinyamazishwa na hawa watu, angeliona?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Mtu njo anajitumika hapo.
Mm.
Jua njo unajijua, wewe njo unajua ndani yako, wewe njo unajitumikaka hapo, haiko pasteur.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Weye binafsi jo we unaomba uangalie, je, nimekwisha kumwamini huyu Kristo? Maisha yangu yote nimeiweka mikononi kwa Bwana? Eske roho yangu yote iko ndani ya Bwana? Hapana tu kutangaza mwaka huu sife, mwaka huu hakuna magonjwa. Angalia kwanza uhusiano wako pamoja na Mungu. Haleluya.
Amen.
Angalia hatua zako pamoja na Kristo. Hapo utaona ishara za Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaona Mungu anatenda mambo makubwa, mambo ya ajabu. Haleluya.
Amen.
Na mpaka na wewe mwenyewe unaanza kusema ndiyo, nimeona mkono wa Bwana.
Mm.
Amen.
Amen.
Hivi leo kila mtu aangalie, je, ninaishi maisha gani na Kristo? Je, kweli kweli nimeokoka? Na kama bado, anza sema na Bwana, nataka leo useme na
Mm.